Mtazamaji wa Habari Maalum TV, hapa tupo eneo la Mchukwi katika hospitali inayoendeshwa na kanisa la FPCT nchini Tanzania, na kama ambavyo unaona ni uzinduzi wa miradi hii miwili ambayo imekuwa ikizinduliwa hapa kwa siku ya leo. Kumekuwa kuna wageni wengi ambao wamehudhuria kwenye hafla hii ya kipekee kabisa, na moja ya mambo ambayo yamekuwa ya kufurahisha na kuwapendeza watu wengi ni pamoja na namna ambavyo hospitali hii kupitia wafadhili mbalimbali imetafuta kuhakikisha kwamba inaepukana na kero ya umeme. Unachokiona nyuma yangu ni solar panel ambazo ziko hapa, ni takribani sola 124, na kule hizi zote zinaendeshwa kwa betri 20 ambazo hizo zinawezesha nishati ya umeme hapa hospitali ya Mchukwi iliyoko wilayani Kibiti, mkoa wa Pwani kuwa salama kwenye nyakati zote. Unavyoziona hizi mtazamaji, ni hakuna changamoto ya umeme ambayo inaweza ikatukia katika hospitali hii. Limetafutwa suluhisho la kudumu kwamba ni namna gani tutaepukana na umeme wa TANESCO kama utakuwa unasumbua, lakini tumeelezwa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kwenye vyumba vya kutolea huduma pale ambapo jenereta inakuwa inatumika. Imedaiwa wakati mwingine kulikuwa kuna moshi wa jenereta unaingia katika vyumba vya kutolea huduma, pengine kwenye upasuaji, pengine kwenye huduma tu ndogo ndogo ambazo zinatendeka kwenye vituo vya afya, lakini kwa sasa ni kama tatizo hilo limedhibitiwa moja kwa moja kwa mradi huu mkubwa kabisa ambao umezinduliwa hapa na tumepata kutoka kwa wafadhili kutoka kule nchini Sweden na mataifa mbalimbali. Na kongole tu kubwa ziwafikie wote ambao wamefanikisha zoezi hili, na moja kwa moja tutapata wasaa mzuri wa kuwasikiliza wote ambao wamefanikisha hili na watu wote wakazi wa Mchukwi pamoja na Kibiti ni vipi wamelipokea hili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Katika watu wenye furaha kubwa leo ni mimi. Ukipewa kazi alafu wakakaa kule Sweden, alafu ukatumia kama milioni 300 DC wakakuamini. Walipokuja ukiona imekamilika kwa uaminifu unapata furaha. Kwa hiyo mimi leo nimepata furaha sana. Sana sana sana. Na naomba niseme machache. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama LM International tumethamini sana muda wenu wa kuja kukaa na sisi kuona mradi ulivyoendelea na kuufungua rasmi. Tunawashukuru sana sana kwa muda, pamoja na FPCT makao makuu kwa muda ambao tumechukua. Lakini tunamshukuru sana mke wa Anders kwa kuja. Najua ni mbunge kule Sweden na amechukua muda kuja kuona nini kinaendelea. Tunashukuru sana kwa kuja kushirikiana na sisi. Niseme tu kidogo. LM International ni Christian Foundation. Kwa hiyo tunaishi kwenye misingi ya dini kule Sweden. Ni foundation ya Kikristo iliyoanzishwa mwaka 1958 na kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa huduma za afya. Is a doctor's mission, nikitranslate kutoka kwenye lile neno la kimissionary. Na ndio maana utaona kazi kubwa LM International iko kwenye afya, iko kwenye elimu, iko kwenye maji, lakini iko kwenye humanitarian. Na tunafanya kazi kwenye ngazi tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kueleza kidogo. Tunafanya kazi kutoka kwenye global office. Kwenye global office tunafurahi leo Josephine yupo, ndo general secretary. Lakini tunafanya kazi kwenye regional level, kwenye kanda. Tuna ofisi tatu, tuna ofisi ya kanda ya Afrika iko Nairobi, tuna ofisi ya kanda ya Asia iko Dubai, na tuna ofisi ya Latin America iko Panama, na tuna regional directors. Tukitoka kwenye regional directors tuna countries directors kama mimi ninavyosimama mkurugenzi mkazi, na tunafanya kazi kwenye nchi 29. Kwa hiyo unaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inabidi ufight upate fund kwenye nchi yako. Kwa hiyo inabidi usimame, usimwone Josephine anacheka, anasema Gloria prove, why should I give you money to Tanzania?
Anacheka tu saizi, lakini when it comes to the time I have to prove kwa nini niwape Mchukwi hela. So I have to really put effort and my head on ili niweze kupata fedha. Well, that is how we operate. Na tuna operate kwenye models. We call it a quadruple helix models. Na leo nafurahi sana kwa sababu tunafanya kazi na kampuni. Na kampuni ambayo imenifanyia vizuri, sijagombana nao sana. TAG Aton Energy, nimegombana na nyie sana. Sijagombana nao. They really did a great job. Na mkandarasi wetu hatujagombana. Tumekubaliana tuna renovate theater kama kampuni, tumekubaliana tunajenga solar and they do it. So we work a lot with companies kama one of the big partners. Kwenye project zetu nyingi tu, kama nilivyosema, ziko za elimu, ziko za maji, ziko za afya. So we bring a lot of companies as a partner, but we also bring in researchers and academics. Kwa tunafanya kazi na universities na researchers kwa sababu tunahitaji information, tunahitaji well informed research kabla hatujafanya activities. Lakini pia tunafanya so much with government. Na ndio maana hapa tuna public private partnership kwenye project zetu zote za afya, za elimu, za maji, katika kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu. We need the government. So they are the third part. Together with us as NGO, tuna drive change na mabadiliko ambayo tunayaona. Sisi kama LM is an innovative organization. Tunafanya a lot of digitalization, innovation and resilience. Tunatengeneza jamii himilivu. Na mfano mmoja wa kutengeneza jamii himilivu ni ile solar pale, kwamba tunaweza kukatika umeme, tunaweza tukawa hatuna mafuta. Tunahakikishaje hospitali hii ni himilivu na ina green transition? Tunajua kwamba sasa tunaenda kwenye energy transition, mafuta yanapungua ulimwenguni, yameleta climate change. How do we build up and show up the greener transition? Na how do we greenify hospitals? Kwa sababu kwenye hospital kuna a lot of emission and we want to make green hospitals. That is our target. And we are very happy, mgeni rasmi pamoja na mkuu wa wilaya utaenda kuona the way we have moved kutoka kwenye generator kwenda kwenye green. Kumbuka hapa wanakuja wagonjwa wana vifua, alafu tunawasha generator linatoa moshi. Yaani mgonjwa badala ya kupona tunamuuguza zaidi. So that is how we really wanted. Kwa mtu anaweza kusema kwa nini mmeweka solar? We want to see green hospitals. They operate greener in terms of everything, in terms of energy, in terms of how they deal with their waste, in terms of how they deal with their environment, kama kupanda miti na kucreate greener environment. So we call it greenifying hospitals kama sehemu ya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo hii Mchukwi itakuwa ni moja ya sample nikipita kila mtu namueleza. This is how we can make a green hospital. This is how we can prove na kuonyesha kwamba tunaweza kuendesha hospitali kwa sola. Lakini cha pili tunaangalia kama nilivyosema katika kubuild resilient community, tunaiangalia pia in terms of finance. How do we ensure kwamba they are financially stable, wana uwezo wa kutoa huduma bora, wana katika gharama ambazo wana afford. Na moja ya kuhakikisha hivyo ni kwamba kama tukiweka, ni gharama kubwa kuweka sola, lakini ukiangalia bili, na mimi hospitali ya mkuu wa hospitali atasema kiasi cha bili ya umeme wanayo waliokuwa wanalipa, sasa wanaweza kutumia pesa ile kununua dawa, si ndio, kununua vifaa tiba na watu wakaweza kutumiwa. Na AG attorneys waliniambia inaweza kutumika 25 years, si ndio? Miaka 25 tunaweza kutumia bila tukiitunza. Amesema vizuri Baba Askofu kwamba moja ya kazi yetu itakuwa kutunza. Tusipotunza haitaishi, lakini nia ni kutumia miaka 25 mpaka 20. Kwa hiyo fedha yote itakayoseviwa ambayo ilikuwa inalipiwa umeme itahakikisha inatoa huduma na hospitali itaweza kuendelea kutoa huduma bora za service. Lakini pia kama nilivyosema, organization yetu inaenda so much digital. You can't be digital, hivi mnaita dijitali, si ndio? Kama huna umeme, ukienda kwenye mafaili siku hizi hatuna karatasi. Umeme ukikatika Basi wanashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mmoja ya uwepo wa sola ni kuhakikisha wana umeme kila saa ili kudigitalize hospitali zetu, kuhakikisha huduma zinaenda haraka, kumbukumbu zinawekwa na tuna database nzuri ya kufanya. Kwa hiyo sisi kama LM International tunashukuru sana na tunajivunia partnership yetu na Mchukwi Hospitali. Nimepita, utaenda kuona, lakini nilipopita nimepata picha ile ya miaka miwili wakati naanza, nikiambiwa prove why should we invest this money. Na leo nitachukua picha nyingi sana kuonyesha the proof kwa nini nimeinvest that amount of money kama mkurugenzi mkazi. Na kama nilivyosema, tunaamini kwamba wakati mwingine tunakuwa na hela ndogo, lakini nataka ku really appreciate kidogo kidogo hujaza. Nawashukuru sana wamisionari na makanisa mbalimbali yaliyochangia. Nawashukuru sana the Rotary Club ambayo iliweka pia fedha, na tunaamini kwamba tungekuwa na kile kidogo ingetuchukua muda mrefu, lakini tukibring others kidogo kidogo, akaweka 10, akaweka 20, akaweka 30, then we have a bigger project. So we really kama taasisi ya LM tuna believe on that kwamba how do we pull the resources together to bring in the sustainable change. Kwa hiyo sisi kwetu tunafurahi kufanya hivyo na tuko open kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari kushare our vision kidogo kidogo, we bring them together for the bigger project in whatever. So tunaamini kwamba the Rotary Club together with other churches you will continue supporting us. Ingawaje Karen anasema wanatuhama wanaenda South Sudan, but we can work together. We believe that. Si ndio? Kidogo kidogo kuendelea kuimprove step by step ili tuweze kuhakikisha kama tunavyosema kwamba Mchukwi inakuwa a model and a learning center ya how we can greenify hospitals. Baada ya kusema hayo machache, naomba nirudishe. Mimi ni mwanasheria, ukinipa nitasema sana. Kwa hiyo naomba nishukuru sana for the partnership. I really partnership ya Mchukwi, partnership with the Rotary, partnership with the churches in Sweden. Please send my greetings as a country director sitting, but I really thank AG Energies for your great effort, for the way you have done with us. We really appreciate, and everywhere I will say that you are a great partner and company to work with, because I really appreciate the way you did it timely and you continue supporting us. I know you will continue, but I really appreciate, and please take my greetings with you. Together with our contractor, as we say, we are still working. We have not finished. Bado tutaendelea kuimprove the hospital step by step. Tunaamini tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Amerenovate ile theater ndani ya mwezi mmoja na nusu. That is how he really worked. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kazi yako nzuri. Mungu akubariki sana sana. Asanteni sana.
Moja basi hapo. Ninakosa lugha kama kawaida. Nitaendelea kwa Kiingereza. I will give my story in this in a very personal way. You have heard a lot of facts during this afternoon, but I will give more personal view.
Mmesikia mambo mengi kwa habari ya yaliyotendeka hapa, lakini nitatoa mchango wangu mimi binafsi, kitu ambacho nimekiona.
And as you have seen, I have my wife Gudrun here, and I have my son the son of my first daughter, Rebecca. He is the third child there, and he's named Silas.
Na kama mlivyoona, nina mke wangu hapa pia na wajukuu pale, mtoto mmoja wa mwanangu.
So it's almost the first time he come here. We have worked here for some years, as you know. We came here the first time 1985.
Na tumewahi kufanya kazi mahali hapa kwa miaka mingapi iliyopita, lakini kwa mara ya kwanza tulikuja mwaka 1985.
And as you realize, it's almost 40 years since we passed there the first time.
Na unaweza ukaona ni miaka karibia 40 toka tulivyofika mahali hapa.
By that time, we had worked 1 year in Nkinga, and we were on our way back to Sweden.
Na wakati huo tulifanya mwaka mmoja pia Nkinga, alafu tukarejea Sweden.
But we knew about Mchukwi and we wanted to see this important place.
Na tulisikia habari za Mchukwi na tukapenda tuone sura yake ikoje.
So we came here and we met some of you already by that time, actually.
Kwa hiyo tukaja mahali hapa na tuliwaona baadhi yenu ambao mlikuwa mshafika wakati huo.
I know that Dr. Rimbert was here working by that time.
Najua Dr. Kabuye alikuwepo kipindi hicho
Yeah. And maybe also Rukeba. Had you started by that time, Rukeba?
na pengine Dr. Rukeba pengine.
You were here also, yeah.
Yeah.
Yeah. Then we went back to Sweden for some years and wanted anyhow to return. We felt a call in our hearts to go back
Kwa hiyo tukarudi Sweden, lakini tulijisikia mioyoni mwetu kwamba itatupasa turudi tena wakati mwingine.
and to go to Tanzania, and we thought that we should go to Nkinga.
Na tukasema tukirudi Tanzania pengine tutaenda Nkinga.
So we went there, and we were there for 1 year, 1990.
Na pia tukaenda pale kutoka mwaka mmoja mwaka 1990.
But then it came a call from Mchukwi. They had problem with doctors here.
Lakini ikatokea wito wa kuja Mchukwi kwa sababu kulikuwa kunahitajika madaktari.
And we were a little bit reluctant at the beginning because we know it's so hot and so humid.
Kwa hiyo mwanzo tukawa tuna katakata tamaa, lakini tukasema kule joto na nini, hali ngumu kule.
And then especially Mama.
Zaidi kwa mke wangu pia.
Lakini we came here anyhow, and we dealt both sorrows and happiness here together with you.
Kwa hiyo tukaja mahali hapa tushiriki na ninyi furaha na maumivu pia.
And we came very close to you for 2 years.
Kwa hiyo tukaja tukaishi na ninyi kwa miaka miwili.
And in the end of our stay, we wanted to start something that could give you some prosperity here in the village around you.
Na hatimaye tulifikiri kwamba tufanye kitu fulani ambacho kitatupa mafanikio katika eneo hili.
So we started a project with wells, with hand pumps. And I know that many of you remember this.
Kwa hiyo tukaanzisha miradi ya visima ambavyo vile visima vya maji wengi wenu mnavikumbuka.
And some of them are still there, I think, and we are very glad for that.
Na baadhi vipo hata sasa.
Yeah. And when we went home, we didn't know for a long time we should stay in Sweden.
Na tulipoenda nyumbani hatukujua tutakaa kwa muda gani kule nchini Sweden.
But after around 10 years, doors opened again for us to come here.
Lakini baada ya miaka 10 mlango ukafunguliwa tena kwa sisi kurudi tena huku.
And I came here with the Scandinavian doctors.
Kwa hiyo nikaja na madaktari kutoka Scandinavia.
So I was here for around 1.5 months,
Nikakaa hapa kwa muda wa wiki 6
and I felt the welcoming from you very much. And we did a good work together.
na mlitukaribisha vizuri, tukafanya kazi kwa pamoja vizuri sana.
Yeah. So I remember days and nights together with Rukeba, Jacinta, Kabuye, and Kasekwa, and all of you others.
Nikikumbuka shughuli yenu usiku na mchana kama vile tulivyofanya na Dr. Kabuye, Rukeba, Yasinta na wengine.
And when I was here, I wanted to do an investigation. What happened to all these pumps, these wells that we had planted here around? I think it was around 13 wells we had.
Na baadaye nikataka nifanye tafiti kuona kitu gani pengine kilikuwa kinaleta changamoto kwenye visima vyetu vilivyokuwa yapata 14.
And I found out that only 2 or 3 wells were still working, but the others, haribika, stolen.
Tukakuta viwili ama vitatu ndio vilikuwa vinafanya kazi, vingine vimeharibika.
Yeah. But we started to recognize, and I came home and I put a light on this for Rotary, my Rotary Club in our small town, Vimmerby.
Kwa hiyo tukaenda nyumbani tukafikiria, lakini baadaye tukaona tushirikiane na watu wa Rotary kwa ajili ya kufanya kitu kingine tofauti pia.
And I think especially together with Kasekwa, we did calculations how much it would cost and what we needed.
Na tukapiga mahesabu yote tukishirikiana na Kasekwa vitu gani vitahitajika na gharama zake.
So anyhow, we got back water to the villages around here for a while.
Kwa hiyo tukapata maji katika vijiji hivi kwa muda.
But after some years, we realized, oh, these shallow wells, they are not enough for giving water to people here.
Na baadaye tukaona kwamba vile visima havitoshi kutoa maji kwa wananchi wa hapa.
So around 2008, I think, we started to make the first deep drilled well.
Kwa hiyo baadaye mwaka 2008 tukaanza kutengeneza kisima kikubwa kimoja cha kwanza.
Bustani Nyumba ya Simba. Sivyo?
Tukajenga na nyumba ya Simba. Okay, walichimba hicho kisima nyuma ya ile nyumba ya Simba.
And the first one was no success. We had to do one more, and then it came a lot of water there.
Cha kwanza hakikufanikiwa, lakini tukachimba kingine tukapata maji mengi.
And also close to the vocation school, we did a deep drill.
Na pia tukatengeneza kisima kingine karibu na chuo kile cha kule mbele.
So from Rotary in Vimmerby and my local church in Vimmerby, I was the vad heter ordförande igen? Board. I was the chairman in our church.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na Rotary pamoja na mashirika mengine na kanisa letu tuliweza kufanya kazi hizo vizuri.
Yeah. Yeah. So this project, it went up and how and did a lot of good here, I think.
Kwa hiyo mradi huo uliweza kufanya kazi nzuri na kuzaa matunda.
5 years ago, in October 2019, you had the 50th anniversary here.
Na miaka 5 iliyopita Oktoba 19 mlikuwa na maadhimisho ya miaka 50.
We met a lot of devoted people here around and people from Sweden that we almost never have seen before.
Na tukawakuta watu wengi na wengine wametoka Sweden ambao tulikuwa hatujawahi kuwaona kabla.
And for many years, I had realized that you had problem with the electricity, the umeme.
Na hapo ndipo nikagundua kwamba mna tatizo la umeme.
Why should the electricity go down when you need it the most, when it was darkness?
Na kwa nini umeme ukatike wakati mnahitaji sana umeme?
And the thought in me, it grew bigger when I met these people in October 2019. So I asked some of them, let's have a discussion how to do with this.
Kwa hiyo mwaka huo nikapata kama mwito ndani yangu nijadili na wale watu, je, tunaweza tukasaidiaje swala hili la umeme?
And Roland and Karin, they were there also.
Na Roland na Karen pia walikuwepo kipindi hicho.
And we felt very strongly that we could go further with this.
Na wakakubali kwamba tunaweza tukaendelea na swala hili la umeme pia.
Yeah. And there I will come with a little passage from the scripture.
Kwa hiyo hapa niweze nikasoma sehemu katika Biblia.
We can read that Jesus, he went away to preach in a very remote area.
Tunaona kwamba Yesu alikwenda kuhubiri maeneo ya pembeni sana.
And there were a lot of people coming together there to listen to him.
Na watu wengi walikuwa wakimsogelea na kumsikiliza.
And it was 5,000 men, and you also had the children and the women.
Na unajua kulikuwa kuna wanaume 5,000 pia na wanawake na watoto.
So maybe up to 20,000 people gathered there.
Pengine inaweza ikafika watu 20,000.
And there were no shops in the area.
Na kipindi hicho hakukuwa na maduka.
And he said to his disciples,
Na akawaambia wale wanafunzi wake,
he commanded them, give food to these people.
akawaambia wapeni watu chakula.
And you know the story that the disciple Andreas, he came with a small boy.
Na unajua kwamba habari ya yule mfuasi Andrea akaja na kijana mdogo,
He had 5 bread and 2 fishes.
Na alikuwa na mikate miwili na samaki wengine watano.
And of course, that's nothing to start a big project of giving away food to 20,000 persons.
Na mnajua kabisa hivyo havikutosha kuweza kufanya kuwapa chakula wale watu zaidi ya 5,000.
And by that time at the anniversary, I felt like a voice in my ear anyhow.
Na kipindi kile cha maadhimisho ya miaka 50 nilisikia sauti katika masikio yangu.
Why not give electricity to these people?
Kwa nini usiwape umeme watu hawa?
But I had almost nothing.
Kwa sababu watu wana njaa na umeme.
I'm just a very humble doctor, but maybe I have some strength.
Lakini pengine mimi ni daktari tu wa kawaida, lakini pengine nina ngazi za kupita.
I'm stubborn. My wife used to say that.
Na wakati mwingine mke wangu anaona kama nasumbua.
So Jesus said, what do you have in your hand?
Lakini Yesu akasema, una nini mkononi mwako?
And that's what he always wants to ask us. What do you have?
Na hilo ni swali la sisi sote kujiuliza siku zote, je, una nini?
And so I know what I had. I had a lot of good contacts anyhow. And I had a contact into the Rotary because I was just elected for a president there.
Na nikaona kwamba nina mchango mkubwa na nina ushirika mzuri na Rotary na watu wengine pia.
So very boldly, I took our discussions from here, I brought them up to the board in Rotary in Vimmerby.
Kwa hiyo kwa nguvu sana nikachukua yale majadiliano yetu hapa Mchukwi nikapeleka kwa bodi ya Rotary kule Sweden.
And there we used to raise fund by making big concerts and get a lot of income from that.
Kwa hiyo tukawa tunatuma maombi yale kwa maeneo mbalimbali na tukapata vitu vingi kutoka kwa watu wa shirika.
But as you may remember, the spring of 2020, it was not the usual spring.
Lakini unakumbuka kwamba yale majira ya mwaka 2020 yalikuwa sio majira mazuri.
We had something called COVID,
Tukapata kitu kinaitwa COVID
and it stopped almost every big events in Sweden.
na ikairisha mipango mingi mikubwa kwa sababu ya COVID.
And yeah. So it was not easy to start up this project in the shadow of COVID.
Kwa hiyo haikuwa rahisi sisi kuanza katika kivuli cha COVID kipindi hicho.
But anyhow, we struggled on, me and Roland and Kasekwa a lot. We were a lot in contact with you.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo ya ugonjwa wa corona tuliweza kushirikiana na kina Kasekwa na wengine kuanza pia.
And we made up a contact with another Rotary club, the nearest Rotary club here in Tanzania. It was in Arusha, actually.
Okay, tukawasiliana na washirika wengine wa Rotary waliopo Tanzania ambao walikuwa Arusha.
And they helped us for a while, but it was a very important moment anyhow when they helped us.
Wakatusaidia kwa kiasi kipindi hicho kwa muda mfupi.
Yeah, they helped us to start up the project. They come and did a lot of explorations here.
Kwa hiyo wakatusaidia kuanza ule mradi.
So we are very thankful for them also.
Kwa hiyo tunawashukuru pia wale watu wa Arusha.
And I would like to mention also Bahati Kiko. Yeah, he was a key person in that process.
Kwa hiyo niwashukuru kama mtu kama Bahati na wengine walikuwa watu muhimu sana kuanza.
Yeah. And then the project has gone on, and I'm so happy. You know, I had a lot of butterflies in my stomach for a long time. What have I done?
Na tunashukuru sana kwamba ule mradi umeendelea vizuri na nami nafurahi sana kwa sababu ya hiyo kazi.
And after a while, I was asked to be a trust member. You say so? Yeah. In LM Mission. And as you know, LM has a lot of money, I think.
Lakini pia nikashauri wajumbe wa La Commission kwa sababu wanaweza kuwa na fedha baadhi za kutusaidia.
So we got a very big, very good cooperations, the Rotary, LM, local churches, and some private persons also, we might say, when we collected. And also I must thank you very much from AG, that you're a key person very much, yeah, in this.
So it has been a good cooperation, and I think it will be a blessing for a long time for you all here in Rufiji, and especially in Mchukwi.
Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Commission, Rotary na watu wengine wote tumekuwa tumefanikisha mambo haya na tunatambua sana mchango wao pia.
And let me say also that, as usual, the project was much more expensive than what I expected from the beginning.
Na mwanzo nilifikiria gharama ndogo, lakini kumbe ilikuwa kubwa kuliko nilivyotarajia.
I think, yeah, from the beginning we thought about $70,000, I think. I calculated somewhere there.
Tulifikiri itakuwa dola 700, pengine 700,000, lakini baadaye ikazidi.
It's the double, more than the double in the end.
Ikazidi zaidi ya hizo dola.
But most of all, I will thank you all anyhow, because this is a project of your own and you have to care for it in the future.
Na pia unaona kwamba huu ni mradi wenu tunawakabidhi, lakini itabidi muutunze kwa ajili ya baadaye pia.
And we're very glad to see also the good cooperations with churches in the region and the district commissioner and Serikali and so on, that we have got encouragement from every part.
Na tumefurahi zaidi tulipoona ushirikiano wenu kati ya kanisa, viongozi, serikali. Hii inatupa nafasi kwamba tuone utaendelea mradi vizuri.
So I would like to pray for this, for the project.
Pia ningependa kuomba kwa ajili ya hii na huu mradi. Tunaomba tusimame kwa pamoja kwa ajili ya kuomba.
Yeah. Oh Lord, thank you for guiding us.
Tunakushukuru kwa kutuongoza.
You're not asking what we don't have,
Wewe utuombi au utuamrishi kile ambacho hatuna,
but you ask us what we have and that we can use it.
lakini unatuamuru kile tulicho nacho na tunachokitendea,
And that you may be used me in a very special position.
na utakwenda kututumia sisi.
And now we pray for this solar plant
Na sasa tunaomba kwa ajili ya umeme jua
and the new theater,
na pia nyumba ya upasuaji,
that it will be a big blessing for this district
na itakuwa kubwa zaidi kwa ajili ya wilaya hii na kwa ajili ya mkoa na kwa ajili ya kanisa na sehemu mbalimbali za dunia.
and for the region and for the church and for all. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I would like to sing a little song also together with you.
Kweli amewakilisha uongozi wa kanisa letu taifa kutoka makao makuu ya FPCT, Mchungaji Jackson Muna. Karibu sana baba.
Makofi tafadhali kwa mgeni, katibu mkuu msaidizi, mwakilishi wa headquarter.
Asante Baba Askofu kwa kunikaribisha. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu.
So I'd like to greet you in the name of Jesus Christ.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bila shaka nami ninayo furaha ya pekee sana.
Also, I have great joy
Wenzangu wamezungumza mengi.
as my fellows have spoken here.
Tatizo unapokuwa mtu karibu wa mwisho mwisho,
And when you are just the last person,
hautakosa kuanza kurudia tena ya wenzako.
so you can repeat some of the words.
Kwa hiyo ni mtihani kidogo,
So it's like an examination, a test, because people are joyous here.
kwa sababu watu wana furaha sana. Tumeona dada Gloria na daktari mkuu hapa wamesema wana furaha kwa kushindana.
As you have seen, Sister Gloria and Dr. Guzuya are very joyous today.
Sasa kwa namna hiyo wamesema mengi.
So they have spoken a lot of things.
Askofu wetu amesema mengi.
And also even our bishop has spoken a lot.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu amesema mengi.
Our DC has spoken a lot.
Nashukuru kumwona kwa sababu ni mtu hodari katika utendaji.
I acknowledge our DC and I know him is a very remarkable man.
Nilihudhuria graduation ya binti yangu kwenye kambi ya jeshi hapo JKT. Yeye alikuwa mgeni rasmi mahali pale. Nilibarikiwa sana kumwona alivyokuwa katika utendaji wake mzuri.
I met him in graduation in JKT, so I saw how he is working well.
Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Anders
Honorable guest of honor, Dr. Anders,
pamoja na Mheshimiwa Mama mbunge wa,
and your wife, member of parliament,
tunabarikiwa sana kuwa pamoja nanyi.
we are so blessed to have you.
Kwa niaba ya FPCT kwa kweli tunajisikia vizuri.
And on behalf of the FPCT Church, we are so blessed to have you.
Tunasikia tuna partner wazuri.
We have good partners.
Ndugu mkuu wa wilaya,
And also our district commissioner,
tunabarikiwa sana na moyo wako wa kiutendaji na kujitoa.
thanks for your working hard and your different activities you do here.
Tunajua na majukumu mengi, lakini kutoa muda wako kuwa pamoja nasi mahali hapa kwa kweli tuna appreciate.
We know that you are so busy, but giving us time, we would like to appreciate that.
Mungu akubariki sana kwa utendaji wako uliotukuka,
And may God bless you more.
na tunakushukuru kwamba umetuhakikishia kwamba ni amani Kibiti.
And thanks that you have recommended that we have peace at Kibiti.
Nasi tunabarikiwa tunaposikia kwamba Kibiti iko salama, kwa sababu tunajua Kibiti kuna uwekezaji mkubwa sana wa FPCT.
So we are happy that when we hear that there is peace in Kibiti because we have investment of the church here at Kibiti.
FPCT ni mdau mkubwa sana katika huduma za afya.
And this church is also one of the sponsors in the healthy arena.
Niseme katika makanisa ya Kipentekoste tunaongoza.
And among Pentecostal churches, we are leading church to support healthy system in Tanzania.
Tunazo taasisi 20 zinazotoa huduma za afya,
And we have almost 20 institutions doing healthy services in Tanzania.
tukiwa na hospitali kubwa mbili.
We have large hospitals, two,
Tuna Nkinga Referral Hospital,
Nkinga Referral Hospital in Tabora,
lakini Mchukwi ndio inayofuata baada ya hapo.
and the second one is Mchukwi here in Kibiti.
Tuna huduma vituo vitano vya afya
We have 5 health centers,
ambavyo vinatoa huduma mbalimbali za afya.
which is giving different health services.
Tuna dispensary 9 zinazofanya kazi katika maeneo mbalimbali
And also we have 9 dispensaries in Tanzania
na taasisi 2 zinazofanya kazi za mafunzo ya utoaji wa elimu ya afya
and other 2 institutions doing healthy education in Tanzania,
katika ngazi mbalimbali kuanzia cheti, diploma
from certificate and diploma in different areas.
kwa maeneo mbalimbali. Moja wapo ya shule yetu ni hapa Mchukwi pia.
And one of our institutions is here at Mchukwi.
Kwa hiyo tunayo baraka kubwa sana kwa kazi yetu tunayoisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano kutenda kazi.
So we are happy that for this work, we help the government to establish or to continue development.
Nashukuru pamoja na partners wetu makanisa yote ya Sweden,
And with our fellow partners, Swedish churches and the commissioners,
pamoja na ndugu zetu wa LOM, yote tuna asili moja kwamba ni mashirika ya dini.
we are all belong together that we are church-centered organizations.
Tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu katika kuihudumia jamii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And we are long-time partners in helping the community in Tanzania.
Kwa hiyo kipekee tunasikia vizuri sana tunapozungumza hata mbele yako, kwa kuwa wewe ni mwakilishi mkubwa wa serikali.
So we are grateful to speak even to our DC because he is the representative of the government.
Pia tukiomba kwa kweli ofisi yako iendelee kutupa nafasi ya kuendelea kushirikiana vizuri zaidi katika kazi mbalimbali.
So we ask that the DC office to help us more in different activities about the hospital.
Hatuna shaka na ushiriki wake kwa sababu mambo mengi umetutendea.
And you have done a lot, so we don't have doubt about your participation.
Ya tumepitisha pia misamaha kwa vifaa mbalimbali tunavyoviingiza hapa kwa ajili ya huduma za afya.
And you have helped us to pass different materials from external countries.
Na tunashukuru mengi umeyazungumza kwa ajili ya kusaidia pia eneo hili la hospitali yetu mahali hapa.
And thanks for your contribution to help this local area.
Nishukuru kwa ajili ya katibu mkuu wa LOM Globally,
Also, I'd like to acknowledge the General Secretary of La Commission, Josephine.
Dr. Josephine. Ni dada yetu mzuri sana, nayo furaha. Nafikiri anawazidi hata Gloria na Dr.
She is our very good sister, always charming.
Yaani kwa furaha ameshatugawia na korosho, wote tumetafuna korosho hapa.
Okay, she has shared her joy to Gloria and the secretary.
Mungu akubariki sana.
May God bless you, Lord.
Tunajua na moyo mzuri
We know that you have good heart,
na tunajua na ndugu yetu Jacob Anders.
and you have our fellow Jacob Anders.
Tutaomba salamu zetu na shukurani zetu zimrudie pia na yeye huko.
Also send greetings to him.
Tunashukuru kwa mkurugenzi wa LOM Tanzania, Dada Gloria, pamoja na timu yako yote walioko mahali hapa.
Thanks to the country director, Dada Gloria, and with your co-workers who are here also.
Moyo wenu wa ushirikiano kwa kweli unapongezwa.
Your heart is acknowledged.
Nashukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa la mahali kupitia mchungaji Bambaza hapa.
Also, thanks for the local church through Mr.
Asante kwa ushirikiano mkubwa.
Bambaza. Thanks also for cooperation.
Asante Daktari Mkuu Dr. Guzuye kwa kazi yako nzuri unayoifanya.
We acknowledge also medical officer for your good work you're doing here.
Mtumishi wa Mungu Dr. Ronald na pamoja na Karen,
Also, servant of God, Dr. Roland and Karen,
kazi yenu ni ya baraka sana kwa nchi yetu ya Tanzania.
your work is remarkable to our country.
Hata pamoja kwamba mna majukumu ya kwenda huko Sudani Kusini,
In spite of being busy and going to South Sudan,
lakini bado Tanzania tunawahitaji.
but we are still need you in Tanzania.
Tumefurahia huduma yenu na utumishi wenu wa muda mrefu sana.
We are very happy with your service and the different activities you are doing for a long time.
Mungu awabariki sana.
And may God bless you a lot.
Viongozi wa chama na serikali waliopo,
Also, government and civil servants and the leaders,
tunashukuru sana kwa ushirikiano huu.
thanks for also cooperation.
Kwa pamoja tunaweza.
Together we can do more.
Na ningesihi sana sana tuendelee katika moyo huo.
And I would like to ask you to continue that heart.
Wakati mwingine unajua kuna ubaguzi sasa hiyo hospitali ya kanisa, kwa hiyo wakati mwingine tunapunguza namna fulani ya ushirikiano.
Sometimes there is like discrimination. We say this is the church hospital,
Lakini tunashukuru sana katika wilaya hii ya Kibiti tumekuwa tukishirikiana vizuri sana watendaji walioko katika serikali zetu za mitaa, na tumekuwa na hata mwenyekiti wa council amekuwa kuwa mmoja wapo wajumbe wa bodi, na mimi nishawahi kuwa mjumbe wa bodi pia mahali hapa.
but it's different here. You have very good cooperation and some of the government leaders.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano huo.
So thanks for that cooperation.
Viongozi wote wa dini
Also, religion leaders, thanks for cooperation.
tunawashukuru kwa ushirikiano. Mwisho wala si katika umuhimu wake, ni wafanyakazi wote wa hospitali yetu ya Mchukwi.
And finally, we acknowledge all the staffs at Mchukwi Hospital.
Tunasema kwamba kama kuna watu wenye moyo wa uvumilivu na utendaji wa kujitoa dhabihu,
We say if there are people who are wake up and tolerant,
tunafikiri Mchukwi inaongoza katika huduma zetu zote za afya.
maybe Mchukwi is leading among all the facilities of FPCT.
Lakini ajabu, ukija unakuta wanacheka, wanafurahi,
But when you come, you find them, they are joyous and charming,
lakini wanayokutana nayo ni makubwa na ni magumu.
in spite of facing different challenges.
Kabla umeme huu haujaja hata wa TANESCO,
Before even TANESCO electricity,
majenereta yalikuwa yananguruma masaa 24.
so generators were running all 24 hours.
Mamilioni ya pesa yalikuwa yanatumika.
Millions of money were used.
Tuna wakati wakaunguliwa pia na majenereta yakaungua moto.
Sometimes the generator were cut off.
Tulikuja mahali hapa kwa kwetu tulikuwa tunajisikia tuko chini sana.
So we came here so down.
Lakini ndugu zetu wamevumilia hayo yote, lakini wameendelea vizuri.
But our beloveds at Mchukwi were doing all of this.
Tunawapongeza sana kwa niaba ya FPCT nzima
So we acknowledge you in behalf of FPCT
kwamba nuru imechipuka Mchukwi.
that light has shining at Mchukwi.
Sasa solar panel zipo kwa ajili ya kuangaza mahali hapa Mchukwi,
Now we have solar panel at Mchukwi.
kupunguza gharama za kiuchumi ambazo mmekuwa mkizitumia
So to reduce the economic running cost,
ili huduma zetu za afya ziweze kuwa bora zaidi na zaidi.
so that we have good and standard health services.
Kwa hiyo asanteni sana watendaji wote wa hospitali,
So thanks all the staffs,
bila kuwasahau pia viongozi wetu wastaafu ambao wametumikia hospitali hii kwa kipindi kirefu huko nyuma,
without forgetting our former leaders who are serving here.
madaktari pamoja na maafisa utawala na watendaji wengine wengi, manesi. Mungu awabarikini sana kwa kazi yenu nzuri.
Bless you so much, doctors and the administrator and others.
Nisema wakati nakuja nimepewa salamu na askofu wetu mkuu wa FPCT.
When I was coming here, I received greetings from our Archbishop,
Amenituma niwaambie maneno haya
and he told me to tell you these words.
kwamba waambie ndugu zangu kwamba tuko pamoja katika kuadhimisha mafanikio makubwa ya hospitali ya Mchukwi.
We are together in developing different activities at Mchukwi.
Labda kama wengine hawajui, lakini ilifika kipindi washirika wetu walisema kwamba tuifunge hospitali ya Mchukwi.
If some they don't know, there is time that we are thinking that maybe we close the hospital.
Lakini uongozi ukasema kwamba hapana, haiwezekani tukafanya kitu hiki.
But the leaders said, no, we can go and continue.
Bado tunaweza tukaendelea tukafanya kazi.
Still we can do and do other works.
Tunashukuru kwa moyo wa watumishi wa Mungu wamejitoa sana, tumeendelea na hospitali yetu inaendelea.
So I would like to acknowledge the servants who are doing work here and they are still doing that, the work is going on.
Niseme Mchukwi haitafungwa
And Mchukwi will go more and more, no closure here.
kwa sababu Mchukwi inahudumia jamii ya Wanakibiti wengi na Tanzania kwa ujumla.
Because Mchukwi is serving a lot of people in Kibiti and Tanzania also.
Kwa hiyo uzinduzi huu kwa matukio haya makubwa mawili,
And for this inauguration of these two projects,
theater yetu ya upasuaji
our surgical theater
pamoja na plant yetu nzuri sana ya sola,
and the solar system, solar plant,
sisi tunaona kama nuru mpya inachipuka kwa Mchukwi.
we see like the new light is coming at Mchukwi.
Tunaona ukurasa mpya unafunguka kwa ajili ya Mchukwi.
And we see the new page from Mchukwi.
Na tunaamini huduma zitaendelea kuwa bora na bora zaidi na zaidi.
And we believe the services will be more standard and standard.
Kwa hiyo hili ni tukio sio kwa Mchukwi tu, lakini kwa jamii yote ya Kibiti.
And this is not only for Mchukwi, but Kibiti community.
Kwa serikali iliyoko hapa, serikali ya wilaya yetu, serikali ya mkoa wa Pwani,
And also for the local government in the district and the region also.
tunaona ni tukio la pekee sana.
This is amazing and remarkable work.
Baada ya hapa nimalizie kwa shukurani
And finally, I would like to acknowledge
kwa ndugu zangu wa LOM
our beloveds from LOM
kwa kazi na ushirikiano mzuri.
for the work and good cooperation.
Nimetumwa salamu na askofu mkuu
So Archbishop has sent me greetings to LOM
ya kwamba wakati mwingi pia amekuwa na uhitaji wa kuja ofisini kujadili masuala mbalimbali ya ushirikiano.
that sometime you needed to go to the headquarters for discussion.
Ameniambia mje mara moja, wala msiendelee kuchelewa, mje tuendelee kuzungumza zaidi.
So Archbishop has welcomed you more and to come early as possible.
Tunatambua moyo wenu mzuri,
So we recognize your good heart and your good activities for a long time.
utendaji wenu mzuri kwa muda mrefu kwa hospitali zetu,
To our hospitals, you have been so amazing and blessing to us.
mmekuwa baraka kubwa sana. Nishukuru kwa ajili ya watendaji mbalimbali katika hospitali yetu hii
And also I'd like to appreciate different workers in our hospital
kwa uvumilivu wenu mkubwa ambao mmeuonyesha.
for your tolerance you have shown all the time.
Mmeonyesha moyo wa kiutumishi,
And that is the heart of servanthood
moyo wa huduma,
and the heart of service,
kama ambavyo pia maadili yenu yakiwaongoza na kuwaelekeza.
as your professionalism shows you and teach you.
Nishukuru makanisa yetu ya Sweden
And also thanks to churches in Sweden,
kupitia Jönköping, mmekuwa kiungo kizuri sana na Tanzania,
from Jönköping, you have been a very good advocate to Tanzania,
hasa kwa hospitali yetu ya hapa Mchukwi.
and especially to our hospital here at Mchukwi.
Ninajua moyo wa Dr. Roland jinsi ulivyo.
I know how the heart of Dr. Roland is.
Kuna wakati tulikuwa tunaangalia madeni makubwa yametuzingira,
Sometimes we reviewed a lot of debts we have.
kwa tukalisha na kusema jamani, tufikiri, tuangalie, tuondoshe madeni haya.
So we were discussing how to remove these debts.
Na madeni haya mengi, ndugu mkuu wa wilaya, niseme pia yametokana ni zile statutory deductions, zile mambo ya NSSF, mambo ya PAYE.
And some of the debts are from the insurance, like NSSF and NHIF.
Na yalikuwa ni mzigo ambayo wakati mwingine kwa kweli hata huduma zinapata kigugumizi cha kwenda.
So sometimes was the real burden to us.
Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusaidiana, kushikana mkono na ndugu zetu ili tuweze kulitatua tatizo hili pia.
So cooperation between the partners can help us to decrease the debts also.
Baada ya kusema haya, niseme ninashukuru kwa kila mmoja wetu ambaye amekuwepo hapa
And finally, I would like to acknowledge everyone who is here,
siku ya leo. Sisi tunaona kwamba ni nuru kwa kanisa letu la FPCT.
because today we see like light to our church in FPCT.
Tunapofanya kazi pamoja na serikali yetu, pamoja na chama chetu, tunapofanya kazi na watendaji wetu wanaotuzunguka, tunaamini kabisa ni afya njema katika kuboresha utumishi wetu na huduma zetu kwa jamii yetu ya Watanzania.
As we are doing works with the government, other partners, and the civil servants, We see that this is an opportunity to develop and have sustainable development to our people in Tanzania.
Niseme kwa neno moja, asanteni sana na Mungu awabariki.
So just one word, thanks so much and God bless you.
Amen.
Amen.
Maalum TV hapa tuko na mmoja ya waliofanikisha zoezi hili kutoka LM International, Madam Gloria, na moja kwa moja tunatamani tuzungumze naye walau mawili matatu tujue ni kwa namna gani hili jambo limefanikiwa. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafurahi sana kuzungumza na wewe kwenye hili ambalo limetokea leo hapa Mchukwi. Kwa ufupi tu ungemwambia mtazamaji wa Habari Maalum TV imekuwaje mpaka limewezekana kwa hapa Kibiti Mchukwi?
Asante sana. Sisi kama LM International tunaamini sana katika kuzifanya hospitali kuwa na uendelevu wa hospitali na kuhakikisha kwamba kwa sababu dunia sasa inaendelea kwenye kutumia nishati mbadala na nishati safi, tunatamani tukaona ili kuhakikisha, kwa sababu Mchukwi ilikuwa ni katika eneo ambalo umeme wake unakatika sana, na katika kutoa huduma za afya mama na mtoto wamekuwa wakifariki kwa sababu umeme umekatika, wanashindwa kuwaweka kwenye zile incubator ambazo zinahitaji umeme. Kwa hiyo tukatamani kuona umeme wao unapatikana, ndipo ambako tukaanza kuhakikisha kwamba tunatengeneza pamoja na wadau wengine umeme mbadala. Lakini huu umeme mbadala una shida nyingi. Kama ulivyosema, sisi kama LM International tunafanya kazi nchi nyingi 29. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba unapata fedha inabidi uandike andiko lenye nguvu sana. Na katika mchujo tukafanikiwa kupata mradi huu, lakini tukishirikiana na wadau makanisa mengine Sweden, lakini pia na klabu ya Rotary wakatusapoti katika kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa kilowati 100 kwa ajili ya kuendesha hospitali hii.
Unaielezeaje furaha ulionayo kwenye kushinda vita ya mataifa 29 na ukaweza kufanikisha ikawezekana kwa Tanzania? Ni furaha kiasi gani ambayo wewe kama mmoja wa LM International, kama kiongozi kwenye taifa lako husika kufanikisha hili, una furaha ambayo unaweza kuielezea vipi?
Furaha yangu najaribu kuiweka kwenye kuelezea. Nikijaribu kuielezea, kwanza mimi naamini sana kwenye uhai. Kwa hiyo hapa furaha yangu ni kubwa kwamba sitapoteza mtoto wala sitapoteza mama kwa sababu umeme umekatika, kwa sababu hamna umeme wa kusapoti vyombo. Kwa hiyo hiyo ni furaha yangu ya kwanza kwamba nitatunza uhai, lakini cha pili ni furaha ya kwamba ninaweza kuwa mfano mzuri kwa nchi nyingine tunazofanya nazo kazi kwa ajili ya kuja kujifunza namna ya kufanya hospitali ziwe za kijani katika ulimwengu huu ambao tunazungumzia mbadala wa energy.
Mkuu wa wilaya ameeleza kwamba bado Mchukwi inakumbwa na baadhi ya changamoto, na sio Mchukwi tu, ni pamoja na Kibiti na maeneo jirani kama Rufiji. Moja ya changamoto ambayo ni kubwa sana ni pamoja na vyumba vya kuhifadhia maiti, lakini pia changamoto ya maji ya uhakika. Kama LM International mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hili pengine linawezekana kwa wakati na wananchi wakazidi kuona na usalama wao zaidi?
Katika kuhakikisha kwamba tunalinda bado mama na mtoto, kwa sababu ndio lengo letu kubwa, maji ni sehemu kubwa pia ya kazi tunazozifanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kumaliza mradi huu, kama ambavyo tumeweza kuhakikisha pia wana theater nzuri ya upasuaji, tutahakikisha pia wana maji mazuri safi na salama kwa kushirikiana na wilaya pamoja na hospitali hii.
Kushukuru sana na kutakia utendaji mwema, uendelee kufanikisha kushinda vita kubwa ambayo ipo. Tumesikia wanaenda Sudani ya Kusini, lakini naamini bado ushawishi wako utaweza ukawa ni wa viwango vya juu kuweza kusalia pia Tanzania.
Kwa kweli ninaamini hivyo kwamba tutaendelea kufanya mpaka nitakapoona kweli hospitali hii imekuwa hospitali ya mfano katika matumizi bora ya teknolojia na katika kuhakikisha kwamba hospitali zote zinatumia teknolojia za kisasa, lakini pia zinatumia nishati mbadala.
Asante sana na nikutakie majukumu mema na utendaji mwema katika yote.
Asante sana.
Naam, huyo ni mtendaji wa LM International Dada Gloria akiwa akitueleza mambo kadha wa kadha, namna gani ilikuwa, ni kitu gani hasa ambacho amepitia mpaka kuwezesha kufanikisha haya yote, na nini mkakati wa LM International kuhakikisha kwamba huduma ya afya hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania inaenda kufanikiwa kwa ukubwa kabisa. Mafanikio ni makubwa, yako mengi ambayo tumeona, tunazidi Kuzungumza na watu kadha wa kadha ni kwa namna gani wamelipokea hili. Mimi naitwa Ayo PhD wa Habari Maalum TV, tunaendelea kuzungumza, endelea kufurahia hapo hapo.
Mimi jina langu naitwa Kanali Joseph Colombo, ni mkuu wa wilaya ya Kibiti. Tulikuwa kwenye hii shughuli ya uzinduzi wa umeme wa jua katika hospitali hii ya Mchukwi. Jambo hili mimi walivyoniletea mwaliko nilipokea kwa moyo mmoja kwamba kwa sababu ndio ajenda sasa hivi ya utunzaji wa mazingira, nikasema ngoja nije nishuhudie, nione mwenyewe kuhusu mtambo huu, kuhusu hiki kinu cha kuzalisha umeme wa jua hapa hospitali ya Kibiti ya Mchukwi. Kwa ujumla nimefurahia hospitali hii ni kiungo kikubwa kwa wananchi wa Kibiti, Rufiji mpaka na Mkuranga. Hospitali ya Mission Mchukwi ni kiungo kikubwa, inatoa huduma kwa wananchi wa Kibiti, Rufiji mpaka Mkuranga. Maanake katika mkoa wa Pwani wilaya zote hizi zinategemea hapa, sio Mkuranga tu, mpaka wilaya ya Kilwa na pia mkoa wa Lindi zinategemea hospitali hii ya Mchukwi. Kwa hiyo tendo la kuweza kuweka hii plant ya umeme wa jua katika hospitali hii ni jambo la pekee. Kama wanavyojua wananchi wetu, umeme wetu bado unakatika katika. Sasa wakati wanapopelekwa operation, watu wanafanyiwa upasuaji afu umeme ukikatika, manake ni hatari kwa mgonjwa, hata kwa wale madokta pia. Kwa hiyo uanzishwaji wa kituo cha kuzalisha umeme wa jua katika hospitali hii utasaidia sana katika matibabu kwa wakina mama wajawazito mpaka na watoto.
Katika hii miaka 33, ni miaka mitatu tu nilifanya kazi kama mfanyakazi wa kawaida. Miaka mingine hii 30 nilifanya kama kiongozi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kulikuwepo na ugumu katika kazi hii. Ugumu wa kwanza ulikuwa kwanza upungufu wa wafanyakazi. Ya pili ugumu ulikuwa ni swala la uchumi. Alafu wakati huo tulikuwa hatuna umeme, kulikuwa tunatumia generator kwa masaa 24. Ikifika saa 4 kamili umeme unazimwa, wafanyakazi wote kama unataka au hutaki inabidi ukalale kwa sababu umeme utazimwa. Na katika kipindi hicho wafanyakazi tulikuwa ni wachache sana, kulikuwa hakuna malipo. Kama kiongozi nilikuwa napata shida sana kipindi kile ambacho unakutana na wafanyakazi wanasema kwamba hawezi kwenda kufanya kazi kwa sababu kulikuwa hakuna malipo ya on call. Kulikuwa hamna malipo ya on call. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Mnajaribu kuzungumza na hawa wamishonari ambao waliokuja hapa, Dr. Anders na mke wake Brunegard. Huyu daktari ndio alikuwa mganga mkuu wa hospitali na mke wake huyu Gudrun ndio alikuwa kama matron na mimi nikafanya kazi kama msaidizi wake. Wakati mwingine kwa kweli tulikuwa tunapita mambo magumu, pamoja na kwamba kipindi hicho kulikuwepo angalau na msaada wa madawa kutoka Sweden, walikuwa wanatuletea madawa, walikuwa wanaleta na vifaa vitendea kazi kutoka Sweden, vilikuwa vinasaidia, lakini upande wa hospitali, uendeshaji wa hospitali kwa kweli ulikuwa ni mgumu. Na tulifikia hatua mpaka hospitali hii ikaonekana labda irudishwe kwenye ngazi ya health center, lakini ikaonekana hapana, labda ihamishwe iende Ikwiriri kwa ajili ya ugumu wa uchumi, ikaonekana hapana. Na mwisho kabisa kama vile ambavyo tulivyosikia leo, kuna kipindi ilifika kwamba wamishonari wakasema labda ifungwe kwa sababu kuiendesha inakuwa ni vigumu. Namshukuru Mungu sana viongozi wa FPCT ngazi ya juu, kipindi hicho akiwa baba yetu Batenzi, akasema haiwezi ikafungwa, tutaiendesha kwa nguvu zetu. Kweli tunamshukuru Mungu kupitia maombi na juhudi tukaendelea na hiyo hospitali mpaka leo hii mnavyoiona hivi, haijatetereka, imeendelea, pamoja na kwamba kuna kipindi viongozi wengine kama wabunge, kuna mbunge fulani alisema kwamba hiyo hospitali itaenda kufa. Nikamwambia kwa jina la Yesu hiyo hospitali haitakufa, kwa sababu hii hapa Mungu ameiweka kwa lengo maalum na kusudi maalum.